Najua labda wengine mtakwenda kusherehekea, wengine mtakwenda kupewa pole, lakini kafanyeni yaliyo kwenye wizara yenu. Tukijituma kikamilifu sisi, ndugu zangu, nina uhakika tutaibadilisha hii Tanzania. Tanzania hii ni muhimu, Tanzania hii ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo tukafanye kazi kwa niaba ya wengine. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mheshimiwa Jaji Mkuu, umenifurahisha statement yako, ninajua wakuu wa mikoa wameielewa kwamba wao ni wenye viti wa maadili, si ndio? Kamati za maadili katika mikoa. Nina uhakika viongozi wa mahakama walioko katika mikoa hiyo wamesikia statement yako kwamba wakatambue wenye viti wao ndio hawa. Hilo mimi nimefurahi. Hawa wakuu wa mikoa wameelewa, na wale wa mahakamani kule nina uhakika kutokana na statement yako nao watakuwa wameelewa kwamba watakapoitwa kwenye kamati za maadili hakuna mmoja atakayelalamika kwamba ameingiliwa. Itakuwa ni kutokana na sheria na maelekezo ya Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Juma. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Ndugu zangu, mimi ilikuwa ni kuwashukuru, ninawashukuru sana. Twendeni tukafanye kazi, tukatimize wajibu wetu. Lakini nawashukuru sana viongozi wa dini, wazee wetu, vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri mnazofanya. Nzuri tu, mnafanya wote kazi nzuri, nawapongeza sana. Kaendeleeni kushirikiana na viongozi wa mikoa ambao pia ni wenye viti wa ulinzi. Hawa wamekuwa wenye viti kila mahali, kwenye maadili ni wenye viti, kamati za ulinzi ni wenye viti katika mikoa, katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ya amani na tunaishi kwa utulivu na kwa upendo mkubwa. Nawashukuru viongozi wengine wote.